Welcome to Kickstart Show. Mimi naitwa Dr. Kusiga na niko hapa kukuwezesha wewe kuishi a healthy lifestyle and have that fit body you want to have. If you're trying to burn fat and build muscle, you've met the right guy. Hi, karibu tena Kickstart Show. Last time tuliongelea kuhusu diet plans na tukaongelea kuhusu vipengele ambavyo ni muhimu kuvizingatia kabla hujafata diet plan yoyote. Cha kwanza ambacho tuliongelea, tulisema ni lazima ujiridhishe kwamba hiyo diet plan unayotaka kuifata ni healthy. Kama sio healthy, then don't bother. Lakini cha pili tuliongelea, lazima ujiridhishe kwamba hiyo diet plan itakuweka kwenye caloric deficit kama unataka kupungua uzito, au itakuweka kwenye caloric surplus kama unataka kuongezeka uzito. Cha tatu tulisema lazima uweze kuwa consistent, kwa sababu without consistency then huwezi kupata matokeo unayoyataka. Cha nne then tukaongelea aina za miili, body types. Of course nilikutajia tu kwamba ziko aina tatu za miili, lakini leo nataka tuongelee kwa undani hizi aina tatu za miili na namna ya ulaji kutokana na hizi aina za miili. Kwa hiyo kwa haraka haraka ziko aina tatu za miili. Wako ectomorphs, wako endomorphs na wako mesomorphs. Hawa ectomorphs ni akina nani? Ectomorphs ni wale watu ambao mtaani wanaitwa vimbaombao. Wanakula sana lakini kwao ni ngumu sana kugain weight na ni ngumu sana kugain muscle. Lakini aina ya pili ni mesomorphs. Hawa mesomorphs ni watu ambao naturally wako muscular. Yani anaweza kawa hafanyi mazoezi, lakini ukikutana naye unadhani kama ni mtu ambaye anafanya mazoezi. I'm sure tumeshakutana na watu kama hao. Lakini aina ya nne ni endomorphs. Hawa endomorphs ni watu ambao wana asili ya unene. Kwao ni rahisi sana kuongezeka unene, I mean kuongezeka mafuta, lakini pia kuongezeka muscle mass. Hawa watu wanaweza kawa hawali sana kihivyo, lakini wanaongezeka tu uzito. Kwa hiyo hizo ndio aina tatu za miili ambayo binadamu tunayo. Kwa hiyo twende kwenye namna ya ulaji kutokana na aina ya mwili wako. Kwa hivyo cha kwanza ilikuwa ni kujitathmini, kujua je, mimi ni ectomorph, je, mimi ni mesomorph na je, mimi ni endomorph. Ukishajua aina ya mwili wako, ndio tunakuja kwenye hii part sasa, uleje kutokana na mwili wako. Kwa hiyo hawa ectomorphs wanatakiwa waleje? Ectomorphs wanatakiwa wale asilimia 25 ya protein, asilimia 55 ya wanga na asilimia 20 ya mafuta. Hawa ectomorphs wanapewa asilimia kubwa ya carbohydrates au ya wanga kwa sababu kwao ni vigumu sana ku gain weight. Kwa hiyo hizo asilimia ni chakula cha siku nzima. Kwa hivyo kwa siku nzima asilimia 55 ya chakula ulichokula kiwe kimetoka kwenye carbohydrates au wanga, na asilimia 25 hiyo imetoka kwenye protein, na asilimia 20 hiyo imetoka kwenye vyakula vya mafuta. Na kuna group la pili la watu wanaoitwa mesomorphs. Hawa mesomorphs wanatakiwa kula asilimia 30 ya protein, vyakula vya protein, lakini pia wanatakiwa kula asilimia 40 ya vyakula vya wanga na asilimia 30 ya vyakula vya mafuta katika siku nzima. Of course sasa inakuja manipulation, wanaweza ka manipulate I mean, kiasi cha chakula kutokana na matokeo wanayotaka. Kama kawaida, ukitaka, kama ni mtu anayetaka kupungua uzito lazima awe kwenye caloric deficit, lakini kwa portions hizo hizo. Kama ni mtu anataka kuongezeka uzito, then anakuwa kwenye caloric surplus, lakini kwa portions hizo hizo. Lakini kuna hawa watu ambao wanaitwa endomorphs, hawa watu wanene. Hawa wanatakiwa waleje? Hawa wanatakiwa wale asilimia 35 ya vyakula vya protein kwa siku, lakini ale asilimia 25 ya vyakula vya wanga, lakini ale asilimia 40 ya vyakula vya mafuta. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya ulaji kutokana na mwili wako. Kwa hivyo unatakiwa kwanza kujitathmini, Kutokana na hizo definitions ambazo nimekupa, wewe unaangukia kwenye group gani? Then ukishajielewa kwamba unaangukia kwenye group fulani, then ni rahisi tu, unaona okay, mimi ni ectomorph, natakiwa ni hivi na hivi na hivi. Okay, natumaini umejifunza kitu leo kuhusu aina ya miili na namna ya ulaji. Hivyo basi twende gym tufanye mazoezi ili tupate miili tunayoitaka. Let's go.